Uchumi ambapo wafanyabiashara katika soko la matunda mpakani mwa kaunti za Kakamega na Uasin Gishu wameweza lalamikia kuhangaishwa na maafisa wa kukusanya ushuru kutoka serikali ya kaunti ya Uasin Gishu wanaodaiwa kuwapokonya bidhaa zao na kuziuza au kuzipoteza. Taarifa yake Amunya Otieno.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Rafael Shikuku, wafanyabiashara hao wamewasuta maafisa wa kukusanya ushuru kwa kuwaitisha ada ya juu kuliko kiwango kilichowekwa kwa biashara mbalimbali na baadaye kuwapokonya bidhaa zao wanapokosa kulipia ada hiyo.
Na ushuru, maana wale wapendwa ambao wanatembea wanasanya ushuru wamekuwa na tabia moja mbaya sana, wanaitisha watu pesa mingi sana, halafu jambo ambalo linafanyika, mtu kama amefika kazi na hata bado hajapata pesa, wanachukua manguo zake wanaenda nayo na mwisho inapotea. Baadaye wakati unauliza, wanaanza kuwa wakali kwetu sisi. Na nataka kuambia hivi, tafadhali viongozi ambao mko mbele, hatukuwachagua mkaende mkae huko kama matebe, muende mkae huko muangalie masilahi ya wananchi. Pesa ambazo zinasanywa mahali hapa ambayo mwananchi wa chini anasanya, huyu mama anasanya, anapeana, zinaenda kufanya nini? Mumefika mahali hapa mnabeba nguo zao zinapotea. Tafadhali.
Wafanyabiashara hao pia wametishia kuandaa maandamano dhidi ya serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kulalamikia mazingira mabovu ya kibiashara kwenye soko hilo.
Soko hii haina choo, hakuna maji, hakuna usalama. Tafadhali, hizi pesa ambazo zinasanywanga zinaenda wapi? Na kama hamtazingatia yale ambayo tunasema, nataka kuambia hivi, Gen Z ilikuwa kidogo.
Kwa upande wao, wenzao kutoka upande wa Kakamega wamelalamikia kuharibika kwa taa za usalama katika soko hilo, wakiitaka serikali ya kaunti ya Kakamega kushughulikia swala hilo.
Katika ile soko ya matunda, hiyo soko kuna wafanyabiashara wako pale, wengine wanashona na macherehani, wengine wanatumia hiyo stima. Hii ni mwezi ya 8 ama sijui ya 9, sijui ni bili ya pesa ngapi iko kwa hiyo soko, kwa sababu haijawahi kulipwa. Wafanyabiashara pale wamelia, wamelia, wamelia kabisa, hakuna stima imewahi kulipwa. Kama ni sisi tunafaa kujilipia hiyo stima, kwa sababu watu tunalipa hizo stalls. Pia tuambiwe tuchangane pesa tu tulipe, si kaunti inalipa.
Joseph Amunya Otieno, West TV Matunda, mpakani mwa kaunti za Kakamega na Uasin Gishu.
Cheche za maneno.